Na kwe osali no eloko te.
Kodi ya 255 Mamto.
Yeah, Ayo Inc.
Of course yes, I deserve kuwa hivyo ambavyo nimesikika hivyo. Ayo Inc yao inakuwa fresh tu, unyamwezi umetawala kama hivi hapo. Haina noma, kitu chote kinapokuja ghafla kama chafya, na mimi nadili nacho ghafla kama chafya. Uso na kipaza kusogezea stori zote za entertainment all the way from Green City. I'm gonna be THOBI, I'm gonna get Inc. Somebody wonder me in and out. I says them cause I'm walking in blessing. E bana, asante sana kwa wewe ambaye ni mwanafamilia wa kweli wa MATIYA TV, umeendelea kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Ambao hujafanya hivyo itakuwa unyamwezi kama utafanya hivyo, alafu pia utakuwa umeblessed kinoma noma, au sio bana? Yes, hii moja kwa moja mpaka pale WCB nakutana na CEO wa Wasafi, namzungumzia Diamond Platnumz. Amesema this time is the time kwa bidada kurudi tena on trend. Nazungumzia Zuchu, anatakiwa achie ngoma mpya sasa hivi ambayo itarudisha tena pale pale kwenye maeneo yake. Kwa hiyo kuna baadhi ya wasanii sasa hivi Bongo tushazoea kwamba akiachia ngoma kuingia kwenye trend ni vitu vya kawaida kabisa, ni ambavyo havitupi mashaka. Umeelewa bana? Yes, naomba nikupe na story nyingine ambayo inamhusu huyu Zuchu. Juzi bana, Patoranking alikuwa Bongo hapa. Kuna kitu fulani aliulizwa bana, katika wasanii wa kike wa Bongo hapa, mtu gani unamuelewa sana? Alisema Zuchu. Design kama Zuchu mziki wake umeenda mbali kinoma noma. Just imagine kama Patoranking ni mtu ambaye yuko sana anapiga zake mpishe zake kule Nigeria Lagos, lakini anamfahamu Zuchu. Naenda kuelewa kwamba WCB ni nguvu gani ambao wameweka kwa Zuchu. We stay tuned. Cha msingi hapa ni kuendelea kufuatilia na kuenjoy mziki mzuri na stori zote na update yote kutoka MATIYA TV. Inakuwa unyamwe sana. WCB bana kupitia CEO wao ambaye ni Diamond Platnumz ame announce kwamba Zuchu siku chache hizi mbeleni atakiwa aachie ngoma nyingine, watu wamsikie tena, arudi kwenye maeneo yake on trend na zingine kama zile pale, kwamba Zuchu anaachia ngoma nyingine. Design kama kwenye ile piki yake, kama ashamaliza ngoma zote, tunaweza kusikia ngoma zingine ambazo ataziachia Zuchu kutoka katika kibubu chake cha ngoma. So unaelewa wasanii wa WCB wana vibubu vyao vya mangoma yao ambayo wanayabelieve wao. This time kama kuna upepo hivyo uchaguzi, I don't know kama ngoma pia itapenetrate na kwenda kwenye trend. Umeelewa bana? Sasa hivi wajumbe wanafanya mambo yao, wanaendelea kuwafanyia fanyia watu vile vile ambavyo inatakiwa. Of course yes, ni mziki mzuri na tunausubiria sana kwa hamu tumsikie dada yetu Zuchu kwamba anakuja na ngoma gani nyingine ambayo inatufanya sio Tanzania tuendelee ku appreciate kazi nzuri ambayo anafanya kutoka katika mikono ya producer Ayolizer, au sio bana? Yes, unyamwezi wote umekamilika hapa. Ni THOBI, Mgana Get Inc, somebody wonder me in and out. Inakuwa unyamwezi sana kama utaendelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii kama Facebook pamoja na Instagram. Poto ukiandika MATIYA TZ inakuwa ni unyamwezi ambao umekamilika kabisa bila chenga, au sio bana? Sasa hivi kuna msemo ambao una trend sana kwamba usinifokee bana, mbona unanifokea? Design tumsikilizie pia Zuchu kwamba anakuja na ngoma ambayo itakuwa inatufokea ili tuende naye na upepo huu ambao wa misemo ambayo ina trend na issue zingine kama zile pale. Bana Diamond Platnumz ka announce kwamba wiki hii lazima dude fulani hivi la Zuchu litoke. Umeelewa bana? Japokuwa yeye mwenyewe amekuwa akipiga sana kimya kimya sana. Diamond hatujamsikia akifanya ngoma kwa this time kama solo artist akifanya ngoma ya peke yake. Haina noma bana. Thank you for your time. Asante sana ikiwa Throwback Thursday TBT. Inakuwa unyamwezi sana kama utaendelea kutufuatilia. Wewe ambaye ni mara yako ya kwanza kutazama MATIYA TV, cha msingi ni kubonyeza alama nyekundu hiyo iliyoandikwa subscribe. Unyamwezi umekamilika. Endelea kubaki na sisi for more entertainment story ambazo lazima uzifahamu.
Usisahau kusubscribe chaneli yetu kisha gonga alama ya kengele kupata notification zaidi.